Iqra FM.
Bwana Saleh Yusuf Banyanga alikuwa mtu wa kheri na ni mtu wa mambo haya. Mimi nimuombe sasa Sheikh Fadhil sema chochote, alafu ukishasema tuirudishe kwa Sheikh wa wilaya, Sheikh wa wilaya asimamie talqini. Alafu kuna tangazo pia ulitoe juu ya watu wanazika na ili eneo ni dogo, kizika afu ukajenga, utaeleza nini itakayotokea. Sema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam pamoja na madhehebu mbalimbali tuliohudhuria katika jambo hili, hatuna budi tukumbushane jambo ambalo tunalifahamu wote. Kuna wengine wameghafilika, kughafilika na safari hii. Safari hii ni safari ngumu sana. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah watujza kullu nafsin bima amilat wa hum la yudhlamun. Ogopeni siku ya kusafirishwa kwa kufungwa mfungo wa pipi kama namna hii tulivyofanya kwa ndugu yetu. Allah anasema tuiogope siku hiyo. Kipande cha aya, mahalu shahidi, wattaqu yawman, na kusudia kipengele hichi alichokitanguliza, ogopeni. Kuogopa ni sifa anayo mtu mwenye akili timamu. Mwehu haogopi. Kwa hiyo Allah anatusemeza sisi wenye akili timamu tuogope. Mtashangaa leo mtu asiogope kwa kuona tukio kama hili, na yawezekana akili yake ina tatizo, na ndivyo ilivyo. Wenye akili timamu wanaogopa. Mwehu ukimuonyesha bunduki hivi, anakuja anashika kwenye mdomo pale pale, hajui kama inaweza kumtoa roho. Sasa Allah anapotuambia tuogope, anamaanisha tuna akili timamu. Tunachoogopa ni nini? Ni kusafiri. Anatuambia tusafiri na akiba, tusafiri na pocket money. Kule tunakokwenda hakuna chakula. Wenye akili wote wanaandaa pocket money ya kwenda nayo safari. Unatoka hapa unakwenda Beijing, huna hata 100 mfukoni. Ukitua uwanjani pale, labda umeenda kwa lifti, alikuwa umesinzia, ndege ikaondoka, ukatua pale, hakuna anayekujua. Wewe unakaa Mkolani huku Mwanza, nani atakupokea pale? Vinginevyo wote wenye waliokwenda na akili timamu wamekwenda na pocket money zao, watafika pale, anachukua teksi inampeleka kwenye kasino, anakwenda kula vyake. Wewe utashangaa shangaa. Hata ukienda Ubungo tu hapa Dar es Salaam, fika terminal pale huna hata hela. Hela zako zote umeziacha Mwanza, na anakujua kule. Paraja likipita atakupitia tu. Wewe msururaji wewe, twende. Haki ya Mungu, mimi mfanya biashara mkubwa Mwanza na viwanda. Pumbavu. Tajiri gani anatembea hana hela mfukoni? Wewe mzururaji ndio unatusumbua, panda karandinga. Utapandishwa karandinga na mabuti juu, unapelekwa Segerea. Inakuwaga hivyo kwa sababu kosa tu wewe umekwenda huna pocket money, lakini hela ulikuwa nazo. Huo ni mfano wa safari hii ya kwenda akhira. Wale wenye akili wote unatanguliza pocket money zao. Ndugu yetu huyu ambaye tumemsiri hapa leo, tumeshuhudia amekwenda na pocket money, amekwishazitanguliza kule. Tumeshuhudia kabisa kafanya hivyo. Sasa nakuhusiana ninyi ndugu zangu ambao tunasubiria kwenda katika safari hii, kila mmoja aandae safari kwa kutengeneza pocket money yake. Pocket money zake ni matendo mema, matendo mema, amalun salih. Tunaona marafiki wote tulikuwa tukimpenda tunaishia hapa hapa, hafu tunarudi yeye tunamwacha peke yake. Mali zote alikuwa nazo yeye zimebaki, amekwenda na matendo yake, zile amali zilizotanguliza ndo atazikuta kule akhera. Na tumeona ugumu wa safari hii, hakuna mtu atakayeikwepa. Tumeona namna watu wanajiandaa kujizuia safari hii siwakute, wanaweka fensi, Wanaweka mbwa watano, wanaweka grupu 4, wanaweka na fence, wanaweka Masai, mayelo wanaweka pale pembeni kuzuia ili asiondoke. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuchomoa na kuchomoa, alafu mkeo anawaita watu, njoni, njoni mumtoe. Na sisi tumeona tumekuja kweli tumemtoa. Hakuna hata mmoja wetu aliyezuia, hapana, sitaki atoke humu. Kuna nguvu ya ziada ilikuwa ikitusukuma sisi. Hiyo nguvu ndio ya kuogopa, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyasema haya, watukufu wa Islamu, tuogope. Kila mmoja akitoka hapa aogope basi. Kuogopa aende akafanye mema, kale kwa mwizi aache wizi. Hata ukimwibia mwenzio na wewe utakufa, utaviacha. Unamuibia nini sasa mwenzio? Kwa nini umuibie? Hata kama ulikuwa ni jambazi, iko siku na wewe tutakuzika hivyo. Tupendane tu, tuhurumiane. Utakuta kila mmoja anajidai, unanijua mimi? Unanijua mimi? Ah, mwambie mnakujua. Wewe si maji tu shehe. Wewe ni maji. Maji ya mwanamke na mwanaume yamekutana, ndio ukatoka we Mgaru, we Mgika, we Mdengereko, we Mmasai, we Mzungu, we Mhindi. Ni maji tu yamekutoa katika umajimaji huu ukawa mtu. Sasa huwezi kujidai kwa watu kwamba mimi unajua mimi ni nani. Mwisho wake ni kwenye udongo. Hivi urafiki gani wa namna hii? Inafikia hata siku ya mwisho kabisa tunakumwagia michanga hivi. Kuna urafiki wa hivyo jamani? Yaani rafiki mwisho wake unamwagia michanga hivi. Alafu wewe huogopi. Siku na wewe akikumwagia michanga. Toa ndugu yetu tumemwagia tani 6 ya udongo hapa. Amebaki hapa. Sasa na sisi tuko nyuma tunakwenda. Tuogope kila mmoja akitoka hapa akaishi na jamii yake vizuri. Akaishi na watu wake vizuri. Tupendane, tuhurumiane, tusaidiane, tuingie msikitini tukaswali, tutoe zaka, tutoe sadaka, ndio pocket money zetu za kwenda nazo. Wal afwa minkum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.